Akizungumza eneo la tukio porini walikoteketezwa kwa moto watu hao katika hifadhi hizo ambazo zimevamiwa na watu wanaodhaniwa kuwa ni Wasukuma kutoka mkoani Shinyanga, ambapo alilazimika kusafiri kwa njia ya pikipiki. Kaimu kamanda wa polisi na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoani Tabora Bwana Edward Bukombe amewataja marehemu kwa majina ya Bundala Ndagula miaka 60 na shemeji yake Hamisi Maganga miaka 35 waliouawa kikatili.
Ambayo tumekuja ni mahala ambapo waliuawa Mzee Bundala Ndagula pamoja na Hamisi Maganga. Waliuawa na kuchomwa moto, na leo tumeshuhudia mifupa, mabaki ya mifupa ambayo ndio hii.
Kundi la watu 117 walikuwa wamekaa pale wanajadili wampatie Lama, lakini watu kama zaidi ya 20 na kidogo walikuwa pembeni. Baada ya kuona pikipiki zimeingia pale mbili, kwa kweli tulianza kushambuliwa kwa risasi. Ni kweli gobole zilifanya kazi, tukaamuliwa na askari wale tukalaleni chini, tukalala chini.
Baadhi ya wananchi waliokuwa katika msafara wa kaimu kamanda wa polisi mkoani Tabora wamelaani mauaji hayo ambayo yanasababishwa na wavamizi hao kutoka mkoani Shinyanga, wakidai kuwa matukio ya mauaji ya wao kwa wao yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara, hivyo zinahitajika nguvu za serikali ili kuyadhibiti, huku kamanda wa sungusungu wa kijijini hapo akikiri mauaji hayo kutokea.
Tabia yao hao Wasukuma ndio kawaida yao kuchoma moto watu. Yaani mtu anamzingizia tu, yaani ukiwa na chuki tu, hata ukisikia tu kama huyu anaweza akawa anatembea na mke wangu, unaweza ukasema huyu ni mwizi.
Tunaomba tuendelee kushirikiana na ninyi hawa watu. Hii habari ya kuua na kuchoma si kwamba ndo hii tu, kuna vifo vingi vinafanyika humu vya ajabu.
Nikiripoti kutoka wilayani Kaliua mkoani Tabora, Simon Kabendera, ITV.